Uelekeo huu mpya unafananaje?
Ni uelekeo wa harakati za mapambano ya kidemokrasia.
Ambayo inakuwa ni tofauti kwa namna gani?
Hakuna kuimbiana tena habari ya maridhiano yasiyokuwepo. Hakuna habari ya kualikana kwenye vikao vya mambo, mnaenda kuzungumza mambo yasiyojulikana. Ni mapambano ya kudai mabadiliko ya kimsingi ya nchi yetu, na itakuwa ni siasa za mshike mshike kweli kweli, kwa sababu ndiyo historia ya binadamu ilivyo, historia ya mapambano ya kidemo ilivyo dunia nzima. Haki, nchi hizi tunazopenda kuziangalia, kuzitolea mfano, kitu pekee huwa hatusemi ni kwamba walipataje hivyo vitu ambavyo tunavipigia chapuo. Walivipata kwa kutumia kwa shida kubwa, kwa mapambano makali. Tunapenda sana kusema Kenya. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa constitutional politics za Kenya, wa siasa za Kenya za kikatiba, za katiba ya Kenya, za jinsi Kenya inavyofanya mambo yao. Na wanani sana. Ni mwanafunzi sana wa siasa zao. Lakini somo kubwa la Kenya ni wamefikia wapi, wamefikaje kwenye hapo walipo. Ukisafiri kutoka Nairobi kuja Arusha ni dunia mbili tofauti, kati ya Nairobi mpaka Namanga na Namanga mpaka Arusha. Ukitoka Nairobi mpaka Namanga, alama unazoona barabarani, mabango nini, business, uchumi nini, watu wako kazini. Kama ni mashamba, ni mashamba kweli. Ukitoka Namanga, ukitoka ile barrier ya nani ya nani ya immigration ya customs, ukiingia hivi, mama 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 mama, picha njia nzima ni mama. Nyie hamna biashara yoyote ya kiuchumi. Biashara yenu ya matangazo ni ya mama.
Si ndio anaongoza hayo nani mapambano ya kiuchumi?
Kwani Kenya hakuna anayeongoza mapambano? Nyie ni nchi ya aina gani? Hii ni nchi ya aina gani? Na kwa hiyo kila kitu unachokiona kuanzia Namanga kuja Arusha ni kidogo kuliko cha Kenya. Cha Kenya ni kizuri zaidi ya cha kwetu. Tofauti.
Mapambano haya ambayo unataka kuyaongoza kwenye uwenyekiti wako, hili ni swali ambalo mimi nimekuwa nikijiuliza kwa muda mrefu. Unayaongozaje katika mazingira ambayo CCM wako kama walivyo na mbinu zao za kutaka kuhakikisha wanabaki madarakani zipo kama zilivyo. Kwa upande mwingine huku mmekuwa mkihangaika kupata ule uungwaji mkono wa wananchi. Ulisema mwenyewe hata wakati ule wa uchaguzi mmepeleka vithibitisho kwamba uchaguzi umeibiwa, watu wamefanywa, watu wameuawa kwenye uchaguzi. Mnawaita wananchi waje barabarani, hakuna mtu anayekuja. Unaposema tunataka kufanya mapambano haya, unatumia nyenzo gani wakati hauna watu, na huku kuna watu, kuna upande ambao una nguvu, una kila kitu. Mnafanyaje haya mapambano?
Watu wamekwenda wapi? Mwaka 2011 tulikuwa, nazungumzia Arusha, kulikuwa na maandamano ya Chadema kupinga yaliyokuwa yametokea kwenye uchaguzi mkuu wa 2010. Maandamano yale yalipigwa marufuku na jeshi la polisi, lakini viongozi wa chama na wanachama wetu na wafuasi na wananchi wa Arusha walijitokeza kwa maelfu na yalisambaratishwa kwa ukatili mkubwa sana. Pigwa mabomu, watu waliuawa. Tukakatazwa kwenda kufanya shughuli ya mazishi, tukalazimisha kwa nguvu ya umma kwenda kufanya shughuli ya mazishi ya wale waliokuwa wameuawa. 2011 na 2012, 13 kama sikosei, tukapigwa mabomu Uwanja wa Soweto Arusha pale pale, maandamano kama hayo. 2000 na kabla ya 2013, 2012 tulifanya maandamano Morogoro. Muuza magazeti anaitwa Alizona akapigwa akauawa na polisi pale, lakini tukalazimisha tukafanya mkutano kwa sababu wananchi walikuwa wanatuunga mkono.
Wamekwenda wapi?
Swala ni wamekwenda wapi? Wamekwenda wapi? Sasa hilo swali sahihi linatakiwa tumewafanya nini wananchi? Kwa nini wananchi hawatusikilizi tena? Kwa nini hawataki kutufuata? Shida yetu ni nini? Tunapenda kusema wananchi wamepatwa na nini? Tumewakosea nini wananchi? Wale waliokuwa tayari kutufia. Sasa hivi mwenyekiti anaitisha maandamano, anaenda yeye na binti yake. Tumewakosea nini wananchi? Na mimi naamini kuna mambo tumefanya, tumewakosea imani. Haya ya mapendano yasiyokuwa na mpango haya. Mnasema huyu rais mmempa tuzo ya maridhiano, ni mtu mzuri. Mnasema kwenye mkutano wa hadhara, huyu rais mimi nimefanya naye vikao vingi sana. Unaelewa? Unaonyesha kwamba huyu rais hana shida yoyote. Halafu huku wanachama wako wanatekwa nyara na kuuawa, na kwa sababu umeshasema rais hana shida yoyote, ni mapendano, ni raha tupu, unamwambia mwananchi gani aandamane kwa sababu mzee Ali Kibao ameuawa akufuate? Unawato vijana wa viongozi wa chama, wanachama vijana ambao wana umri wa kuwa baba yao. Deus Soka alikuja kunipokea mimi airport. Amekuja kunipokea airport. Na muangalie yuko sawa na Tino na Edi wangu. Amenyakuliwa na polisi na wenzake wawili. Wamepotea. Watu wanaona, watu wanajua. Wanajua kwamba wamepotezwa na serikali ya huyu mama ambaye nyie mnacheza naye densi. Unataka wakuamini? Unataka ukiwaambia wananchi twendeni mkaandamane? Uliwazuia juzi wakati mnamzika Ali Kibao, watu walikuwa na hasira. Nyamazeni. Wiki moja mbili baadaye, wakati hasira zimeshaisha, unaambia njoni tuandamane. Unategemea waje? Watakujaje? Watakujaje? Watu huwa wanaandamana wakiwa na hasira. Maandamano sio habari ya vicheko. Tunaandamana kwa sababu tuna hasira. Mnatuambia kwamba huyu mama ni mzuri nini, mmepambana picha nchi nzima, mnaonyeshwa kwenye mapicha, halafu unataka watu wakufuate. Watu hawatakufuata. Watu sio wajinga. Kwani tukufuate tukaumie? Tukiumia wala hutusemei, wala hutusemei. Watu wafuateje? Sasa mimi ninachosema ni kwamba nataka namna ya kurudisha imani ni kuachana na huu udanganyifu. Kuachana na huu udanganyifu. Na ukiachana na huu udanganyifu, wananchi wataona. Na wananchi wakiona watakuja. Watakufuata.
Unaweza kuelezaje uhusiano wako wa sasa na mwenyekiti Mbowe?
Tukikutana hivi kwenye vikao hatupigani ngumi.
Lakini uhusiano hauko kama ulivyokuwa mwanzoni.
Hatuko kama tulivyokuwa mwanzoni.
Nini
Mwenyekiti aliyekwenda gerezani sio mwenyekiti aliyetoka gerezani. Na huyu sio mimi peke yangu ninayesema hivi. Mimi sasa ni mhaini wa sasa. Kulikuwa na mhaini anaitwa Peter Msigwa, kulikuwa na mhaini anaitwa John Heche, kulikuwa na mhaini anaitwa Godbless Lema, kulikuwa na mhaini anaitwa Gaston Garubindi, kulikuwa na mhaini anaitwa Ezekia Wenje, kabla hajaenda kufanya sala ya kitubio na kutubu dhambi zake kwa baba yetu. Akasema nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana, naomba unisamehe. Ndio dhambi zake zikafutwa. Hao wengine ndio wataja.
Hawajaenda kutubu.
Hawajatubu na wamekuwa wanashughulikiwa kweli kweli.
Unaamini kwamba mwenyekiti anawashughulikia wa?
Sio naamini, najua.
Kwa nini anafanya hivyo?
Kwa sababu ukishakaa madarakani muda mrefu, unaacha kujitofautisha wewe na madaraka ulionayo. Unaanza kushindwa kutofautisha wenyekiti wako na wewe mwenyewe. Unaanza kujiona wewe ndio chama. Na huku kuna wapambe wanakuambia bila wewe mambo hayataenda. Wewe usipokuwepo chama hakipo. Wewe usipokuwepo nchi haipo. Maneno yale aliyasema baba wa taifa. Hawa wanaokuambia nchi inakuhitaji, chama kinakuhitaji, ni wao wanakuhitaji, kwa sababu bila wewe wao na maslahi yao yatakuwa hatarini. Sasa ukiamini hiyo, ukijiaminisha hiyo, unashindwa kuelewa hivi bila mimi nisipokuwepo hapa mambo yataendaje?
Najua umesema mara nyingi kwamba aidha ushinde au hasa ukishindwa uchaguzi utabaki Chadema. Kwa shutuma hizi unazozitoa kwa mwenyekiti, sioni namna gani ambavyo mnaweza kuendelea kubaki chama kimoja hata baada ya huu uchaguzi. Na inaonekana kama vile umelikubali hilo kwamba liwalo na liwe. Inawezekana labda hata una mpango B hata kama umekuwa ukikataa kwenye nani zingine.
Mi nasoma sana mtandao, nafuatilia sana mambo ya mtandaoni. Kuna watu wanasema hivi, wale ambao ni wafuasi wa mwenyekiti, wapambe wake wanasema hakuna kuhama chama. Na mimi nakwambia hakuna kuhama chama.
Ni nini kuhusu uwenyekiti huu ambayo inafanya vita hii misukumano iwe sawa, yani iwe worth it? Sijui Kiswahili chake unasema ni kwamba ni nini?
Nafikiri kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya chama, katika hii miaka 31 ya Chadema, hakujawahi kuwa na uchaguzi wa aina hii. Navyoambiwa, mimi sikuyakuta kwa sababu nimeingia miaka 11 baadaye. Naambiwa miaka ya mwanzo kulikuwa na mvutano sana kati ya Mzee Mtei na marehemu Mzee Makani. Lakini nilikuwa mtu mzima tayari, nilikuwa kwenye siasa tayari. Kama ulikuwepo, sijui kwa sababu sikuwa mwanachama, lakini kama ulikuwepo haukuvuta hisia za mtu yeyote nje ya Chadema ya wakati huo, kwa sababu Chadema ya wakati huo was of no consequence katika siasa za Tanzania. Kulipokuwa na mvutano NCCR Mageuzi kati ya Mrema na wenzake na Marando na wenzake, kulikuwa na kelele kwa sababu NCCR Mageuzi was of consequence kwenye politics za Tanzania. Kulipokuwa na mvutano kati ya Maalim Seif na Profesa Lipumba CUF, kulikuwa na joto joto fulani, alikuwa kubwa sana lakini lilikuwepo, kwa sababu CUF ya Maalim Seif na Ibrahim Lipumba ilikuwa na some consequence katika siasa za nchi hii. Huu mtifuano mkali, huu mpambano mkali huu wa sasa ndani ya Chadema unavuta hisia za kila mtu. Hakuna mtu ambaye hana upande nchi nzima hii, ndani ya Chadema, nje ya Chadema, kila mtu ana kambi yake, kwa sababu whether you like it or you don't, Chadema is of serious political consequence kwa nchi hii. Mpambano huu ukisambaratisha Chadema, madhara yake yatakuwa makubwa sana, sio kwa wanachadema peke yao, kwa politics za Tanzania.
Ambapo wengi wanaona mpaka sasa ni kama imesha
Chadema ikitoka hapa imara, ikitoka hapa imara, ikisurvive hii ikatoka imara, it will be of massive consequence kwa politics za nchi hii kwenda mbele. Hiyo ndio sababu pekee. Na hiyo, whether you like it or you don't, inatokana na sio tu Hulka za hawa viongozi wawili wa hizi kambi, kila mmoja analeta ladha yake katika huu mpambano, lakini vile vile kila mmoja wetu anawakilisha aina fulani ya siasa, aina fulani ya nini, ya fikra za kisiasa, za kitu gani kinahitajika kufanyika na kinafanyikaje. Kwa hiyo ni lazima uwe na kelele.
Sasa hulka hii ambayo umeizungumza inayoletwa kwenye kinyang'anyiro hichi, hasa inasemekana ni wewe hasa ndio una chokochoko zaidi. Maana yake anasema wengi wanasema kwamba in fact hata mwenyekiti Mbowe amesema kwamba amekuelezea kama vile mtu ambaye huna shukrani, akiangalia mlikotoka na hasa yeye alikokutoa kukulipia tiketi ya ndege kwenda kufanya harakati, kuingia kwenye chama, mambo yote.
Hayo maneno peke yake yanaonyesha ni shida gani ambayo tunayo katika uongozi wetu. Nisingegombea, yote haya yasingesemwa, yasingetokea. Nisingeitwa sina shukrani, nisingeitwa majina yote ambayo umeyasikia. Kwa hiyo naitwa haya kwa sababu tu nagombea. Sasa hebu jiulize, hivi kugombea ni dhambi kiasi gani? Kugombea nafasi yoyote ile katika uongozi wa chama hiki, including nafasi ya uongozi wa mwenyekiti, ni dhambi kiasi gani? Kwa sababu yote haya yanasemwa kwa sababu tu nagombea. Na hiyo moja. Pili, kwa hiyo kumbe yale mema yote ninayoambiwa nimeyafanyiwa, ilikuwa payback yake ni kwamba huku usifike. Kwa sababu nakufanyia yote haya, lakini kwenye kiti changu usikaribie bwana.
Ni nia yako ya kugombea hasa ndio inayotiwa shaka, kwamba kama miezi mitatu iliyopita hukuwa hata na ndoto, hukuwa na nini, kuna umepenyezewa, kuna wanaharakati wamekujaza upepo uende ukafanya kugombea.
Nimeieleza nia, ndio nasema kama ni kujazwa upepo, kumekuwa na jaribio la kunijaza upepo tangu Desemba 2015. Tangu Desemba 2015. Sasa nimegombea, uamuzi wa kugombea ni wa hii miezi miwili in fact. Kitu gani kimetokea hapa? Hayo maelezo ambayo nimeyasema, kwa nini hayo hayatoshelezi? Kwa nini watu hawaoni kwamba kwa haya ambayo yametokea, huu ni wakati sahihi wa kubadilisha uongozi? Kwa nini hiyo sio hoja? Kwa nini watu hawaelezi kwamba baada ya miaka 21 ya uongozi, kwa nini ni sawasawa uendelee kuongoza? Sio birthright, sisi hatutambui nini? Hakuna haki ya kuzaliwa, unanifahamu? Hakuna birthright to leadership. Sisi sio nchi ya kifalme, sisi sio chama cha kifalme, ni chama cha kidemokrasia, chama cha kijamhuri. We are a republican institution. Viongozi wanapatikana kwa uchaguzi. Kwa nini uchaguzi unakuwa shida ambao mmeuandika kwenye katiba zenu, kwenye documents zenu, umeandikwa kwenye katiba ya nchi, umeandikwa kwenye sheria za nchi? Kwa nini tukitaka kutekeleza hayo tuliyoyaandika kwenye katiba zetu, kwa nini inakuwa shida? Na kwa nini inakuwa shida kwenye hii nafasi moja tu? Nakumbuka mimi sio wa kwanza kugombea hii nafasi na kuitwa majina, au nakosea? Sio wa kwanza. Mzee Sumaye alijaribu, alionja joto la jiwe. Cecil Mwambe alijaribu, kaonjeshwa joto la jiwe. Nani marehemu Chacha wangu alijaribu, ilikuwa shida. What is it here ambayo haijadiliki?
Labda tukirudi kwenye uhusiano wako na Mheshimiwa Mbowe, Unadhani kuna namna ambayo mtautengeneza urudi katika kwa sababu juzi umefika mbali hata kumuita muongo. Ilifika
Imefika huko kwa sababu ya maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa chake ambayo sio ya kweli. Nikupe mfano tu wa haya ambayo na wewe umeyarudia hapa. Alikuwa ananisaidia tiketi za ndege kufanyia harakati zangu. Sawa sawa. Hii kitu mimi nimeizungumza for years. Nilivyoingia Chadema. Nimeingia Chadema primarily kwa sababu ya marehemu Chacha Wangwe. Chacha Wangwe alikuwa ni mtu wa Tarime. Mimi naenda nafanya kazi na chama cha wanasheria wa watetezi wa mazingira LIT. Naenda kupigania wananchi wa Tarime na matatizo yao ya mgodini. Mtu wa kwanza anayenipokea Chacha Wangwe ni diwani wa kata ya Tarime mjini wa NCCR Mageuzi, lakini vile vile ni mwenyekiti wa Chadema wa mkoa wa Mara. Usiniulize ilikuwaje, kwa sikuwa mwanachama wakati huo. Ndiye aliyenipokea mimi Tarime, ndiye niliyeenda naye mgodini mara ya kwanza kwa wananchi wa Nyamongo. Na siku zilizofuata ndio alikuwa mtu wangu Tarime. Ni mwanachama wa Chadema, ni diwani, militant kabisa kwenye kutetea haki za watu. Nini nimemkuta na makesi kibao. Ananiambia, mheshimiwa, nisaidie uwe wakili wangu. Niambia hapana, mimi kazi ya wakili sifanyi. Unaelewa? Akafungwa. Ile kufungwa iliniuma mimi sana, kwa sababu nikasema amefungwa kwa sababu sijamtetea. Aliniomba nimtetee, nilimwambia hapana, wanakutishatisha tu, hawatakufunga. Amefungwa kwa sababu yangu. I felt very very bad. Nikasema sasa nitakuwa wakili. Wakati huo huo mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wa Chacha Zakayo, mimi sio Chadema. Mwenyekiti of course alikuwa anajua kwamba sisi mimi nimekuwa rafiki wa nani? Wa Chacha Zakayo. Kwa mwenyekiti akanipigia simu, akaniita ofisini kwake Billicanas pale. Kulikuwa na ofisi ya magazeti ile Free Media. Mkutano wetu wa kwanza na Mbowe ni Billicanas. Akaniambia, bwana, huyu rafiki yako, najua ni rafiki yako, amefungwa, ni mtu wetu, tunafanyaje? Naomba utusaidie, uwe wakili wake, utusaidie tumtoe gerezani. Sisi hatuna hela ya kukulipa ya uwakili, tutakulipia gharama za nini? Za kwenda Mwanza. Nikaambia mwenyekiti, nashukuru sana, mimi ningeenda kumtetea bila chochote, bila chochote, ila kwa vile wanasema utanani ni sawa. Kwa nani, tiketi zote za ndege za kesi ya rufaa ya Chacha Wangwe, Dar es Salaam Mwanza, Dar es Salaam, alizilipia mwenyekiti. Sasa mimi nimefanya harakati Tarime kwa miaka karibu 6. Sehemu ambayo ameilipia mwenyekiti ni hiyo ya kwenda kumtoa nini? Kumtoa marehemu Chacha gerezani. Sasa akisema amenilipia gharama za kufanya harakati zangu bila kuspecify kwamba
zilikuwa zinahusu mwanachama wao.
zilikuwa zinahusu mwanachama wao, na mimi nilifanya hivyo sikulipwa gharama za wakili, haiko sawa, haiko sawa. Maana yake ni kwamba harakati zingine zote za Tarime, nimetoa watu zaidi ya 400 gerezani Tarime. Mimi Tarime, ukitaka kugombana na wananchi wa Tarime kaniseme vibaya utaona. Kwa sababu nilikuwa mpambanaji wao sana kwa kujitolea tu. Sasa kwa hiyo inahitaji ielezwe. Isipoelezwa inakuwa nini? Inakuwa mwenyekiti aliniazima gari
Nissan Patrol.
Nissan Patrol. Sisitiza, aliniazima gari yangu ilipata ajali. Nilikuwa naenda kwenye kesi Manyoni, kapata ajali karibu na Bahi pale, ikapelekwa nini Gereji wakati nasubiri itengenezwe insurance nini nini, nikaambia mwenyekiti, naomba gari. Hii ni 2008, sijawa mbunge bado. Mwenyekiti, naomba uniazime gari nifanye shughuli. Na nilikuwa nafanya siasa Singida Mashariki. Akaniazima Nissan Patrol. Nikakaa nayo mwezi mmoja, mwezi wa pili ikapata ajali na yenyewe Singida. Kama mwenyekiti, gari yetu imepata ajali. Kama imepata ajali ilete Dar es Salaam tutaitengeneza. Nikaipakia kwenye semi trailer nikaileta Dar es Salaam. Akaniambia ipeleke kwenye garage mahali fulani, nasahau sasa ni Magomeni au Temeke, ipeleke huko itaenda kutengenezwa na hawa jamaa zangu. Nilipeleka kule. Nilimshukuru sana wakati ule, namshukuru sana leo. Ukisema ulinipa gari, usipofafanua vizuri, manake ulinipa gari nimekaa nayo nini? Unanielewa? Aliniazima, nimetumia, asante sana, imepata ajali, nimeirudisha Dar es Salaam, nimepeleka ikatengenezwa, nimemrudishia. Kwa hiyo sipendi sana kujibu hizi tuhuma za huna shukrani, huna nini, lakini sasa unapopakwa matope ya aina hii inabidi uweke nini? Uweke mambo sawa. Tutarekebishaje haya mahusiano? Jana nilikuwa na wazee wa chama hapa, walikuja, watu wako concerned kama ambavyo wewe unauliza, you are concerned. Na niliwaambia wazee, mimi nimekaa na mwenyekiti miaka 20 mpaka hapa tulipo, hakuna hata mara moja, hata mara moja tumekosana kwa jambo lolote lile, kwa jambo lolote lile. Tugombane, tuvunjiane heshima, tufanye nini? Haijawahi kutokea miaka yote hii. Ndio kusema kwamba nje ya hizi tofauti za kisiasa hakuna ugomvi, hakuna ugomvi kabisa, hakuna ugomvi ambao
Ni ngumu lakini kutenganisha hivi, maana yake ukishamuita mwongo maana yake imeshakuwa ni personal sasa hapo tayari.
ni personal, lakini vile vile inasaidia kumkumbusha mtu vile vile hivi hivi nilisemaje pale?
Kwa hiyo ulikuwa unamkumbusha tu.
Unanielewa?
Zimebaki miezi michache tu, kama miezi 9 tu kuelekea kwenye uchaguzi, lakini huku mambo ndio yamepamba moto, huku kupasuana bado kunaendelea. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba huu uchaguzi unaisha salama? Labda chama kitabaki kimoja, mjiandae kikamilifu na muingie kwenye uchaguzi na mshiriki kikamilifu.
Swali la kwanza ni tunafanyaje ili tuokoe chama? Na namna ya kuokoa chama ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na clean election in 10 days time, 13 days time. Tukiwa na uchaguzi wa mizengwe, wanachama wetu wataona na chama hakitakuwa salama.
Mpaka sasa unaona kutakuwa na uchaguzi wa uhuru na wa haki,
Kuna mambo ya kurekebisha.
lakini bado una imani.
Kuna mambo ya kurekebisha. Sio swala la imani, ni swala la kuweka mambo sawa. Mambo lazima yawekwe sawa.
Mambo gani ambayo unaona hayako sawa sasa?
La kwanza, nani atakayesimamia uchaguzi? Mpaka hapa tulipo hakuna anayejua nani atakayesimamia uchaguzi huu wa tarehe 21 Januari. Katiba yetu inasema utasimamiwa na wazee wastaafu wa chama. Ni kina nani hao? Ni kina nani hao? Pili, orodha ya wapiga kura iko wapi? Orodha ya wapiga kura ilitakiwa liwe jambo la siri. Tatu, ulinzi na usalama utakuwaje? Kwa sababu tayari tunaambiwa na katibu mkuu amesema kwamba kuna tishio la kufanyiwa fujo, halafu ije ionekane kwamba hizi ni fujo za kundi la Timu Lissu na Timu Mbowe. Maswala ya ulinzi na usalama yatakuwaje? Nne, saa ngapi uchaguzi utafanyika? Ukifanyika gizani, tutaletewa mambo ya gizani. Ukifanyika kwenye nuru, kutakuwa na nuru.
Hayo mambo yakiwekwa sawa, tutakuwa na uchaguzi huru, wa haki na wa wazi. Katiba yetu ndivyo inavyosema. Kwa hiyo sio swala la unaamini au huamini, sio dini. Mambo ya imani ni mambo mengine. Ni vitu gani vinatakiwa vifanyike kuhakikisha uchaguzi unakuwa free, fair and transparent. Yakifanyika hayo, mimi sina shida.
Unaamini kwamba Chadema mtaingia mkiwa na mmejiandaa vizuri kwenye uchaguzi unaokuja kwa hali inayoendelea hivi sasa?
No reform, no election. Huo ndio msimamo wa chama ninaoufahamu mimi. Bila mabadiliko ya msingi ya mfumo wetu wa uchaguzi, hakuna uchaguzi.
Sawa sawa.
Na in fact, katika sababu zote zinazofanya nigombee wenyekiti wa chama ni kuhakikisha kwamba tunapata reform ili twende kwenye uchaguzi. Kusipokuwa na reform, hatutakaa tuwe na uchaguzi huru wala wa haki nchi hii, kwa sababu hawa CCM na Samia na serikali yao hawataki tena chaguzi. Hawataki tena chaguzi. Wamethibitisha hiyo 2019, 2020 na miezi miwili iliyopita. Kwa namna ya kurudi kwenye chaguzi is to fight for reform. Hayo mapambano ya reform yanatakiwa yaongozwe na mtu mwenye credibility, asiyekuwa na doa kwenye macho ya umma.
Ambaye sio Mbowe sasa tena.
Nimesema, nimejipendekeza mimi kwa wananchi na kwa wanachama, nimewaambia jamani, niangalieni, here I am, niangalieni, nichunguzeni kwa kila jambo, mkiniamini nipeni hili jukumu niongoze mapambano.